Pale ajali inapotokea, hakikisha eneo la ajali ni salama. Piga simu kuita msaada mara moja. Kama mwathirika amevaa kofia, itoe kwa umakini. Muda wote chunga shingo ya mwathirika kuzuia maumivu zaidi. Kuzuia majeraha kutokwa na damu, funika kwa nguvu sehemu inayotoka damu, kisha weka mkono au mguu ulioumia juu. Funga mifupa iliyovunjika ili kupunguza maumivu na kuepusha kuumia zaidi. Kumbeba mwathirika kwa usalama. Ita msaada wa kukusaidia kumshika kichwa, shingo, mgongo na miguu, kuzuia kujikunja kwa shingo na mgongo. Je, wajua? Katiba ya Kenya ya mwaka 2010 na sheria ya afya ya mwaka 2017 zinakuhakikishia haki ya kupata matibabu ya kiafya ya dharura. Vituo vyote vya afya vya umma na vya binafsi vina wajibu kisheria wa kukupatia wewe matibabu ya kiafya ya dharura. Kituo chochote cha afya kitakachoshindwa kukupatia huduma ya afya ya dharura wakati kikiwa na uwezo wa kufanya hivyo, kinaweza kushtakiwa na kupigwa faini ya mpaka shilingi milioni 3 za Kenya. The Injury Prevention and Safety Initiative au TIPSI inakuletea wataalamu wa afya ili kuboresha matokeo ya ajali zinazotokea Kenya kwa kutoa miongozo kwa wadau juu ya matibabu ya dharura katika ajali. Kwa taarifa zaidi tembelea www.emergencymedicinekenya.org/TIPSI au tufuate kwenye Twitter @TIPSIKenya.